Mtihani.
The president of the Bodaboda Association, Kelvin Mmbadi, has strongly condemned what he termed as false reports circulating online that riders who visited State House did not receive motorcycles. According to Mmbadi, the beneficiaries were issued motorcycles directly, dismissing the claims as propaganda driven by politicians. He explained that while only 200 motorcycles were distributed, the event drew over 5,000 youths, a gap that may have fueled speculation. At the same time, Mmbadi cautioned riders against lawlessness, warning that those setting up illegal roadblocks, torching vehicles, or rioting at accident scenes will face stern legal action.
Wale watu ambao walienda State House na majina yao ilikuwa imetumwa kwamba watu fulani ndio wanaenda kupata pikipiki, hao watu walipewa pikipiki zao. Na ukiangalia pale State House tulikuwa na only not more than 200 motorcycles. Watu ambao waliattend State House walikuwa over 6,000 people. Na kwa kweli ni kwamba there's no way the 200 motorcycles zingejimultiply hapo State House zikuwe 6,000. Na the procedures inakuanga kwamba nyinyi katika grupu yenyu mnaandika majina through your leaders, wanasema huyu anafaa pate, huyu anafaa pate, huyu anafaa pate, majina zinasubmitiwa, zinakuwa considered, alafu mnaenda mnapata pikipiki zenyu. So kuna watu ambao walienda State House, pengine waliona pikipiki zimewekwa hapo mingi, wengine wakaenda kupigwa picha na kifunguu, wengine wakafanya because it was a free. Rais alifungulia kila mtu aweze kuattend ile mkutano ambayo alikuwa naye empowerment. Lakini sasa kuna watu ambao walipigwa tu picha na hata hawajui kwamba jina yao ilikuwa pale, na wengine wanajua kwamba it is true jina yao haikuwa kwa ile list ambayo ya watu wenye walikuwa wanafaa pate pikipiki.